Umeona eh? Pale tayari ashaingia maduka pale. Watu tunafungwaje magoli ajabu ajabu yale? Tunafungwaje si magoli ajabu ajabu yale?
Uamini kwenye ubora wa Azam FC na kushuka kwa kiwango cha Young Africans, Mzee Kadege?
Kwa hapa Tanzania Yanga hata kama ishuke inashuka yenyewe, haina mpinzani. Yaani Yanga hiyo imeshuka kitashuka yenyewe, haina mpinzani Yanga. Lakini kwa jana unaona kabisa dalili zote kwamba pale kuna maduka tayari yameshaingia pale. Yanga wafanye uchunguzi pale, viongozi wafanye uchunguzi, sio bure. Eh? Hata kama Azam waliomba kwamba tunataka na si kombe moja, hatujawahi kuchukua kombe muda mrefu. Lakini hatuwezi kufungwa magoli kama yale, inauma sana kwa kweli. Yaani inatuuma kweli, sio wanachama wa Yanga.
Chuma 3-2 tena Azam wakiwa pungufu, Mzee Kadege.
Umeona bwana? Yaani inauma sana. Azam atufungaje si goli tatu sisi? Alafu sisi tunasawazisha, yaani sisi wao ndio wamekuwa wakubwa si wadogo. Wao ni kama kuna jambo hapo. Hata kama Yanga kweli wachezaji wamechoka, Yanga imeshuka. Sio kwa sababu ya Azam, Azam ambaye mbovu kabisa ile. Eh? Hata kama Azam ametumwa sawa.
Azam ni mbovu, Mzee Kadege.
Aliowatuma hiyo Azam mbovu, hata kama ametumwa atufungaje sie? Ndio kitu tunacholalamika sisi. Kweli Azam ametumwa kwamba tusichukue makombe yote mawili, wapambane waweze kupata kombe moja, au wao wacheze fainali. Unajua wanajua wanachojua wao kwamba wakicheza na Azam wao wanavyojua, Simba wanachojua kwamba wakicheza na Azam itakuwa rahisi kuchukua kombe. Kumbe hawajui hata na Azam itakuwa ngumu, kwa sababu na sisi hatukubali. Ninachokwambieni,
Wanasema mmewakimbia Simba. Ni kama mmejivunja.
tumewakimbia wakati wao ndio wametumia nguvu kubwa. Yaani Simba ndio wametumia nguvu kubwa kukaa na Azam mpaka kuna mambo mengine ya ajabu ajabu wametufanyia sisi, tunajua sisi.
Kufanyaje, Mzee Kadege?
Yaani Yanga ukiona anakosa kombe ujue Simba wameingilia. Mimi ndio ninachokwambieni. Nyie hamuamini kwa nini?
Yanga kikosa kombe.
Yaani ukiona Yanga haijakwenda kuchukua kombe lake na kwenda kutetea kombe lake, Simba wameingilia ule mchezo, yaani wao wamekaa mpaka wamekaa nao kambini. Mambo ajabu ajabu kibao wamefanya mpaka sisi tunatolewa jana sisi.
Hakija kufurahisha nini hapo jana? Umeona kabisa hapa hakipo sawa. Mzee Kadege,
Hakipo sana, nimeona magoli ya ajabu ajabu tumesielewi, watu wanajifunga tu, mtu anapiga kichwa anaelekeza goli kwetu. Kama sio kuna jambo hapo limefanyika la ajabu ajabu hapo.
Mzee Kadege umekasirika.
Yaani Simba sisi tumechukua makombe mara 4 mara 5, makombe yote Simba inawauma vibaya. Wanafanya kila mbinu mpaka sisi tunakuja kufungwa na watu ambao ajabu ajabu, kwa sababu watu wanakaa porini kule Chamazi sijui huko. Sisi wakufungwa na Azam kweli sisi? Wakati sisi ndio timu ambayo inategemewa kuja kuleta kombe la kibingwa hapa Tanzania. Leo tufanye mambo ajabu ajabu sisi.
Wanasema Yanga mbovu, Mzee Kadege, msimu huu.
Hivi ninavyokuambia kuna mashabiki kibao wa Yanga na wa Yanga wamekwenda kulazwa Temeke huko, wameshachanganyikiwa sasa hizi.
Hoi.
Hoi, watu mapresha yamerudi tena upya. Hawaamini. Mimi mwenyewe chupu chupu nimekwambia asubuhi sielewi mimi. Mpaka nafika hapa sasa nimekuja kujaje mimi. Yanga wafanye uchunguzi pale, kuna maduka pale, wachezaji wengi pale waondoke watupishe.
Wapishe
Yaani wao wanavyojua tulivyochukua makombe ya mara 4 mara 5 mfululizo, wanajua sisi tumelizika. Sisi tumezoea kuchukua makombe mfululizo kila siku kicha, tunataka tuchukue makombe tu. Mpaka kilabu inakwenda kufia mbele mpaka mwisho wa dunia huko, sisi tunachukua makombe tu.
Mzee Kadege, bado unaamini kwamba timu yako ni bora na ilikuwa na uwezo wa kumfunga hapo jana Azam FC?
Kwa hapa Tanzania. Yaani hata wewe mwenyewe ukiangalia kwa hapa Tanzania nani sisi mpinzani wetu nani hapa? Tumebaki na watani wetu Simba, sio wapinzani wetu. Katika mpira si hatuna mpinzani hapa Tanzania. Jana kuna mambo ya ajabu ajabu yamefanyika, nimekwambia. Lazima unielewe. Yaani unaona kabisa mambo ya ajabu ajabu. Simba toka walivyotoka Tanga wakaenda moja kwa moja kwenda Mwanza, wamekodi na ndege kabisa kwenda Mwanza kwenda kuharibu mechi.
Tuliona wametua huku da, lakini
Hey, mimi nakupa za ndani hizo.
tena
Waliokuja ndani wachezaji, viongozi wote walikwenda Mwanza kwenda kufanya mambo ya ajabu ajabu. Haribu mpira wote ukawa mpira mbovu kabisa.
Simba wameanza kucheza mechi zenu sasa, Mzee Kadege.
Yaani sisi nimekuwa ndo Azam, Azam imekuwa Yanga. Kweli jamani? Kweli jamani, hii haki kweli katika nchi kweli hii haki? Sisi tunacheza nusu uwanja na Azam sisi. Wao wanafunga sisi tunarudisha. Wao wanafunga sisi tunarudisha. Yaani tena wamekuwa Yanga, yaani Yanga imekuwa Azam.
Vice versa.
Kwa ajili tu wametumwa na Simba hao. Yaani katika jambo ambalo linatuuma, katika jambo ambalo linatuchanganya, katika jambo ambalo linatuuma ndio hili la jana. Mimi nasema uchunguzi tu utatokaje sijui. Afadhali ingekuwa sijui nisemeje, ingekuwa labda mtoto wa kike umepata mimba labda utajifungua kuliko uchungu ambao umetuuma jana sisi. Hatujalala, hatujakula, hatujaoga. Tangu jana mimi nimevurugana mimi. Mpaka niko lala sielewi nimelala wapi, sielewi.
Wanasema ndio football, Mzee Kadege, lakini inabidi ukubaliane na kila hali.
Football kwenye Yanga jamani, football kwenye Yanga. Yanga haina mpinzani. Azam mwenyewe alishakiri kabisa kwamba Yanga hatuwawezi. Lakini Simba wakaacha kufanya kufuatilia mambo yao, wameifuata Yanga kwenda kuvuruga mechi. Wameenda mpaka sasa tunafungwa na watu ajabu ajabu sisi.
Sasa nikwambie, nakupa siri ya urembo, nakupa za ndani hizo.
Nipe siri, nipe za ndani Mzee Kadege.
Mimi nikiwa kama MZEE Kadege na wazee wenzangu, hatutakubali Simba achukue kombe hata kwa nini fainali ya kesho kutwa hapo.
Fainali ya CRDB hamtakubali?
Nakwambia hivi, kombe tunagawana sasa, tunaamua kuamua sasa. Kombe tumeshagaia Azam na Yanga anachukua kombe la NBC Premier League. Tunachukua kombe la ligi sisi.
Yaani hamtaki Simba awe na furaha msimu huu.
Tunagawana, Simba hapati kombe. Oh, sasa ilikuwa sio tani wetu, ishakuwa baya wetu.
Simba hapati kombe la CRDB mbele ya Azam FC, Mzee Kadege.
Tena ukifanya mchezo mpaka Simba itakufa hawezi kupata kombe tena katika nchi hii kwa kitendo alichofanya jana. Nimekwambia mimi.
Mzee Kadege.
Kila mchezo wa Simba sitakuwa tuwe hapo hapo.
Walipo mpo.
Ng'anu kwa ng'anu. Kwa kitendo alichofanyia jana. Jana Yanga ilikuwa ina asilimia 90 na ngapi sio ya kuingia fainali. Kila kitu kilikaa sawa. Ndani ya dakika 90 wamekwenda kuharibu mechi pale pale uwanjani pale. Sawa, sio kwa Tanzania, kwa Tanzania. Mimi nakubali. Yanga wachezaji wamechoka, viwango vimeshuka. Hawafanani kuchezea Yanga watu wengi tu pale. Bila kuficha. Yanga sasa hivi wachezaji waliobaki wa kucheza Yanga ni watatu wazidi wanne ambao wapo kwenye ubora wao.
Wachezaji
Lakini waliobaki kwanza, naomba viongozi wa Yanga hao wachezaji waliobaki waende Simba huko.
kwenye kikosi kizima Mzee Kadege wakafanyaje Simba?
Huko ndio wanafanana huko na timu ya ajabu ajabu hiyo, wanafanana na viwango vyao.
Kwenye wachezaji waliosalia, yani kwenye dirisha kubwa la usajili linalokuja, ni kama watatu tu wanastahili kubaki Simba.
Kama watatu tu, kwani tufiche? Kwa sababu sisi ndio tuna uchungu, sisi ndio tunaumia, wao hawaumii. Wao ndio maana hata wakifungua maduka yao wanachukua tu, wanafanya vitu vya ajabu ajabu tu. Hawaumii kitu. Yes, wewe kwanza siri nikwambieni siri kubwa nikwambieni. Wachezaji wote wamekuja kutafuta hela tu. Kwa ndio maana tufanye mambo ajabu ajabu, sisi tunaenda kulazwa Matemeke, wao wanashangilia wamepata hela. Watupishe, nataka pale wabaki watatu tu kama inawezekana cha kigeni.
Kama watatu kina nani?
Kwanza tusirundike.
Watatu kina nani Mzee Kadege?
Tufanye na uchunguzi kabisa kwamba huyu anachezea Yanga na mapenzi ya Yanga. Hata kama umetoka Rwanda, Burundi huko, lazima tujue wewe una uchungu na Yanga. Kuliko kuja kufanya mambo ajabu ajabu. Mtu hujua hata Kiswahili lakini unakuwa duka rafiki yangu. Yaani umetoka huko kuja kufanya kazi kucheza mpira, leo unatuuza sisi tunafungwa na Azam. Sio kufungwa na Azam sisi katika nchi hii. Sisi kweli jamani. Mohamed Hussein beki bora duniani hajawahi kutoka beki ya kushoto Mohamed Hussein. Mohamed Hussein unamwachaje nje? Wakati unajua ni knockout tunataka tumtoe mtu sisi.
Ana majeraha muda mrefu Mohamed Hussein, lakini.
Wakati juzi kapiga mpira mwingi hapa kuliko mtu wote duniani hapa. Asinki kwa nini acheze Asinki? Kwa sababu beki ya Yanga ilikuwa inaendeshwa na Dickson Job. Dickson Job ameumia sawa, yuko nje. Kwa nini Asinki pale asicheze pale? Ambayo kidogo kidogo nasema network yake imekaa vizuri. Katika ile baka na Nonda mmoja.